Sofia. We Sofia. Unaumwa?
Tu nimelala.
Sasa kama haumwi, kwa nini umelala hapa sebuleni? Haya, je, kwa mfano wageni wangeingia humu ndani au mimi ningekuwa nimekuja na wageni hapa ingekuwaje sasa? Kweli?
Samahani kwa hilo, nilipita tu na usingizi.
Sikiliza. Mimi sikuzuii kulala hapa sebuleni. Lakini ukimaliza shughuli zako, ukijihisi umechoka, nenda chumbani kwako ukapumzike na sio hapa. Sawa sawa?
Sawa, kuelewa.
Sasa mimi nimo ndani.
Alafu bosi, samahani nilisahau. Vitunguu vimeisha, nyanya, halikadhalika vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba pesa nikanunua.
Ah, mimi nafikiri hilo swala ungemweleza dada yako.
Bosi, dada yupo busy, ndio maana mama nikwambie wewe.
Okay, ni shilingi ngapi?
10,000 tu.
Basi sawa, nitakupatia.
We muda wote kazi, basi jaribu kutenga hata muda wa kupumzika.
Sina kusaidia tu jamani.
Hapana bwana, sikia, hizi kazi zote zipo ndani ya uwezo wangu. Bosi, shikamoo.
We Sofia wewe.
Abe dada.
Kwa hiyo tukiondoka ndio upumbavu mnaofanya, si ndio? Hivi nikuulize swali. Umeosha vyombo? Umepika wewe? Mimi naona kazi imewashinda. Yaani kesho wajiandae waondoke.
Hivi nyie, kwa sisi waga tukitoka tukienda kazini, nyinyi mnabaki hapa mnafanya upumbavu ambao mlikuwa mnaufanya hapa, si ndio manake? Yaani mnajiachia kabisa, ni kabisa mnajiachia, mna relax kabisa yani. Kana kwamba hamna mtu anaowaona hapa, si ndio? Ha? Na wakati mnafanya upuuzi mnajua kabisa kwamba sisi hapa tuna mtoto mdogo. Haya, kwa mfano mtoto ametoka ndani amekuja hapa nje anawakuta mpo katika hii hali. Anajifunza kitu gani kwenu? Yaani mnashindwa kufanya kazi za msingi, mnakalia upumbavu, mnaendekeza mapenzi ndani ya nyumba yangu mimi. Ina make sense?
Mimi naona tunawabembeleza. Kuna watu kibao wanahitaji kazi sasa hivi. Naomba wajiandae waondoke kesho.
Hapana bosi.
Hapana dada.
Hapana. Naomba tusamehe.
Ni leo tu, tusamehe.
Naomba tusamehe.
Nisikilizeni. Dawa yenu nyie ipo jikoni inatokota. Tena inatokota vizuri kweli kweli. Nyie si kazi zimewashinda hapa. Mshindwa kufanya kilichowaleta hapa. Sasa jiandaeni kuondoka.
Hapana bosi, naomba tusamehe.
Dada, naomba tusamehe, tutarudia tena.
Tena kama wewe ukae kimya kabisa yani. Unafikiri sikujui vizuri mimi wewe? Edo.
Naam.
Kwa hiyo wewe na akili zako timamu na utu uzima wewe ulionao na ndevu zilivyokujaa kiasi hicho, wewe ni wa kuzuka na huyu mdada huyu? Ha?
Ana kitu gani cha kukupa wewe ukalizika wewe? Alafu sikiliza. Nimekutoa kijijini kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, na sio kuja kuendekeza upumbavu ambao unaufanya ndani ya nyumba yangu hii. Mshenzi nini? Kama umeshindwa kufanya kazi, nitakurudisha kijijini.
Ona mlivyokuwa wadogo. Sofia, unataka kurudi kijijini? Kazi imekushinda, si ndio? Mume wangu, hem, twende tukapumzike. Mimi naona ushaelekeza.
Na kijinga haya.
Si unaona sasa?
Bahati mbaya tu hiyo.
Mimi nilikwambia.
Sijui lakini nitajitahidi kuwahi.
Kama
Yeah, I think labda kuna saa 8 hivi.
Mbaya.
Sasa unajua uko wapi. Yes, definitely.
Sasa ulitokaje wakati nilisha kufunga bana?
Alafu mkango, kuna jambo mimi nalifikiria hapo.
Jambo gani tena?
Ni kuhusiana na huyu mfanyakazi.
Tena amefanya?
Kikweli mimi kuna mambo siyaelewi kabisa, na kama ikiendelea kuwa hivi itabidi atoke kabisa humu ndani.
Mimi naona nazunguka zunguka tu. Hebu tuende kwenye pointi. Amefanya nini?
Cutie, nakupenda sana, ndio maana nakwambia hayo. Isije likatokea la kutokea hapa tukaanza kulaumiana humu ndani. Sofia, kuna mambo anafanya sio sahihi kabisa. Wewe mwenyewe unakumbuka kabisa ile siku tumekuta pale amekumbatiana na Edo.
Lakini mimi sio ni shida jamani, sio na kaka.
Alikuwa anakaa kati watu wamekumbatiana kabisa hivi. Kwa hiyo ulikuwa hujui kinachoendelea kwa nini? Mimi nakwambia kwa sababu vile tu uliona, lakini kuna mambo mengine ambayo wewe hujayaona. Alafu mimi nimeshuhudia mengi sana. Right, ungekuwa unaona wewe. Sasa ni kama ungeongea hivi.
Haya baba, naona nachelewa kazini hapo. Sikiliza, wewe nenda kazini kwa kuwa umeshaamua, mimi sina neno. Kwa hiyo nenda kazini, tafutie nauli.
Basi baadaye. Love you.
Hakika wewe kweli mtoto wa mjini. Nisikilize sasa. Ule mpango nataka tumalize leo.
Mpango? Mpango upi huo?
Nataka tuue.
Wedo, kuua?
Na ikiwezekana tuzike humu humu ndani.
Hivyo sana ni kitu rahisi hivyo?
Wewe unapenda kuwa maskini?
Kwa hiyo utajiri nautaka. Tena nataka niwe tajiri bilionea so, lakini sio kuua.
Nisikilize. Ili tuweze kufanikisha huu mpango, lazima tufanye hivyo.
Sasa sio jambo rahisi kama unavyodhani. Je, majirani wakija kujua?
Sikiliza, majirani hawawezi kujua na hakuna jirani anayeulizia wameamkaje, wameshindaje, wamelalaje. Wakituuliza tunawaambia wamesafiri.
Kwa hiyo inahitaji ujasiri. Haya, niambie, una mpango gani au kwa njia ipi?
Sikiliza, kuna dawa hapa utawawekea kwenye chakula. Ndani ya dakika 5 mambo yote yameisha. Chukua. Hata jirani yoyote yule akiulizia, tuambie wamesafiri. Sawa.
Haya, leo ama?
Sikia, soma mazingira. Mimi niko nje hapo, tutawasiliana.
Sawa.
Nisikilize, ukishaweka dawa kwenye hicho chakula usikionje.
Sawa.
Umenielewa? Sawa.
Jamani, leo mimi siendi sehemu yoyote ile. Siendi kazini, siendi kokote. Kwa leo nipo hapa hapa tu nyumbani. Sasa basi, mke wangu, leo sitaki uingie jikoni. Sofia, na wewe pia usije jikoni. Leo nataka niwapikie chakula kizuri ambacho nyie hamjawahi kukila kabisa.
Chakula gani hicho ambacho hatujai kula?
Ndio utaona sasa. Unataka nikwambie kwamba ni chakula gani nakupika? Yaani nataka niwaonyeshe kwamba mimi nimepita hotel management. Karama, wewe sasa
Mume wangu nje nisaidie kupika.
Sitaki uje jikoni. Usije ukasema kwamba oh, nilimsaidia. Ni mwenyewe. Sawa. Nyie tulieni hapa hapa.
Ngoja tu. Sofia, tutegemee kula chakula kibichi.
Sasa njoo kuoneshe mambo.
Baby, bado tu mimi nasikia njaa.
Mambo si ndio haya. Tulia.
Safi. Si umetaka kupika leo?
Umeanza. Tulia. Mara vitu hivi.
Tuonje basi.
Tulia, tulia, sio na haraka. Tulia, tulia. Sio na haraka. Haya, leta mkono. Hapo naonja mchuzi tu.
Kidogo bana, mimi sitaki.
Mzidi na mpishi.
Kinanukia?
Si nikwambia mambo yangu hayo. Fantastic.
Yeah.
Wow, nini? Hizi nilikwambia.
Mume wangu unajua kupika.
Mimi nikwambia hotel management nimepita.
Sikuyategemea haya.
Kweli? Basi mtoto sio kaimaliza.
Ona mambo. Kwanza tusubiri subiri.
Unaona vizuri? Ya, tu hivyo.
Basi fanya.
Sasa shaiva.
Mume wangu. Sophie. Mume wangu. Sophie. Mume wangu. Sofia. Mume wangu. Mume wangu.
Tumbo? Sasa limeanza saa ngapi? Wewe Sofia. Sofia. Wewe shida nini? Umekula nini lakini? Ha? Ona mkango, ona, msikilize. Mkango. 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 No. Ona, sikiliza mke wangu, hebu acha utani. Najua unanitania mke wangu. Ona, usinifanyie hivyo mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hapana. Ah, oh, mke wangu. Karama. Karama.
Mama, amka.
Karama. Sikilize sawa. Mama yako amelala tu. Ngoja nimwamshe sawa. Ngoja nimwamshe mwanangu. Mke wangu, najua unanitania mimi mume wako, unanitania mke wangu, amka. Amka mke wangu.
Umemuua dadangu eh?
Sofia. Naomba nisikilize kitu kimoja sawa. Mimi sijamuua mke wangu. Sijamuua mke wangu. Sawa.
Yaani shemeji, umejifanya leo unataka kutupikia. Kumbe ni yako muue dadangu.
Mapenzi, chuki, visasi,